You ready?
Familia wa channel hii bwana, siku leo tupo na mwanadada ambaye ni miongoni mwa wanafamilia wa Konde Gang. Tutafahamu mambo mengi sana ambayo yanahusu Konde Gang, lakini pia kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya Konde Gang. Kwa vile yeye ni mwanafamilia, basi atatujuza. Cha kufanya, bonyeza maneno mekundu chini ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Pia sikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu nini ambacho kinajiri Konde Gang. Dada, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Baridi.
Poa kabisa.
Niko poa.
Kwanza kabisa pole kwa jeraha ambalo lilikukuta.
Ah, kawaida fresh nishapoa.
Ilikuwaje kwanza? Maana kwenye mtandao wa kijamii tukaona da Lulu bwana ana jeraha kubwa sana kwenye mkono. Ilikuwaje kwaje?
Hii ilikuwa ni ajali.
Ni ajali. Pata ajali ya nini?
Ya gari.
Umia hapo.
Niliumia hapa tu basi.
Watu tukasema labda au kuna kitu ambacho kimemkuta Lulu au kuna watu wamemfanyia mbaya.
Huyo mtu anakuja kichawi. Mimi hamna mtu ananiweza. Yaani mtu akija kavukavu aniwezi. Labda aje kiuchawi na uchawi wenyewe ushashindikana. Kwa sababu mwenzako ishabakigi siku hizi ni shanuliwa hadi sanda, lakini ilishindikana. Kwa hamna mtu ananiweza mimi kishamba kishamba.
Ibaki siku mbili.
Yaani baki siku mbili nihesabiwe kabisa huyu kafa hadi sanda zishanunuliwa. Kwa hiyo sioni mtu wa kunizuru mimi kwenye hii dunia. Kwa hiyo ukiona mimi nakova au na nini, hamna mtu anayenidhuru. Watu wengi niliona komenti za watu, oh sijui Harmonize hadi status watu wanakuambia Harmonize atakuponza utakufa. Hamna mtu wa kuniua mimi mwanangu. Hamna mtu wa kunizuru mimi. Mimi kama wauni wote wa dawa kwangu. Hata ukitoa majambazi sidhani nani atakayeniweza mimi. Mimi siwezekaniki.
Nasema uwezekaniki, kuna nini ambacho unaficha hapa? Kuna kitu gani ambacho unahisi kabisa mimi hakuna mtu anayeniweza?
Wewe tu labda nikuulize swali. Ushaiona kuna mwanamke labda hapa Tanzania, ukiacha labda kina Gigy Money alikuwa sio hivyo, ambaye anaweza kusimama akaenda kwenye show ya mtu akaiharibu. Show kwa mfano kama ya Diamond ni mtu ambaye ni mbaya, watu wanamuogopa, sio umenielewa? Mpaka mimi nimetoka pale watu wananiambia wewe utauliwa. Sasa ushaionaga mtu mwingine ambaye mwanamke anaweza kusimama akafanya matukio yanayofanya mimi?
Ndio.
Basi ndio ujue mimi siwezekaniki.
Kumbe na wewe siku ile ulikuwa kwa ajili ya hiyo.
Mimi sifanyi nini? Siwezekaniki. Kama Nasibu alisema Harmonize mwezi kiushawi kiserikali kinini? Mimi uniwezi kote, mimi hata kiserikali. Hata serikali yenyewe ni seta kinaona yenyewe inaona huyu akashashindikana na maisha.
Sasa upo noma.
Ni mtu ambaye siogopi kitu
Uogopi kitu wala chochote kile ambacho kipo mbele.
ambacho kipo chini ya jua, siogopi. Kwa sababu wanakuambia umezaliwa unakufa, unaishi. Kwa hiyo sisi zinaishi, basi kuna kufa. Haijalishi nitakufa na kifo gani. Ila yani haijalishi kifo gani. Kitakachokuja hicho mbele yangu ndo kifo changu. Kwa hiyo hamna ninachokiogopa.
Watu wakasema si labda kuna kitu ambacho kimetokea katika ushindani, unajua mziki tena.
Sijapigwa na mtu, sijafanya chochote, ni ajali. Hamna mtu wa kunipiga wala kunifanya chochote.
Okay, bwana, wewe ni mojawapo ya wanafamilia pale Konde Gang. Tunataka tufahamu kinachoendelea hivi sasa, lile bango vipi?
Bango la nani?
Lile la Kajala na Harmonize ambalo limesimuka Kinondoni.
Ndio hivyo, ndio lipo. Vipi sasa, vipi?
Wewe huenda ukawa unafahamu lile bango linaonyesha kwamba Harmonize kwa sasa anataka kurudiana na Kajala. Wewe ni mojawapo ya wanafamilia wa Konde Gang. Hebu tupe nyepesi nyepesi kidogo.
Sio anataka. Nyinyi si mbona analalamika kwenye Instagram yake anamtaka. Yaani msiseme bango, sababu bango alijaandika Harmonize anataka kurudiana na Kajala. Ila yeye ndo anaomba msamaha, anataka kurudiana nani? Na Kajala, sio bango. Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda, inabidi tu Kajala afikirie ampe nafasi.
Kwa nini iwe Kajala?
Kwa sababu ndio moyo wake ulipo.
Pale pale amepitiliza kabisa, amepinda akapitiliza.
Kila mtu ana chaguo lake. Unajua mtu ushaionaga mtu anatoka na lake mapisi, lakini anakuja kumpenda mtu wa ajabu tu. Mfano kwa mtu jana alikuwa anahadisia anasema kwamba yeye mtani kwao ndo maarufu. Alafu mtani kwao kuna mapisi kali hivi. Lakini alikuwa anampenda demu mtu ajabu ajabu, akamwandaa akamtengeneza akafanya nini kwa sababu yeye ndo anampenda yule. Kwa hiyo moyo hauwezi kumzuia mtu. Sasa ndio kwa sababu Daina labda alikuwa mzuri kuliko nani? Sara alikuwa mzuri kuliko Kajala, lakini yeye kwenye moyo wake ukishampenda mtu, wewe ndo unaona yule pale ndo kila kitu. Hakuna mzuri zaidi ya kile kitu.
Watu wakasema Harmonize na Buriani walikuja tu kwa ajili ya kutengeneza kiki na kiki na hivi na hivi na hivi, lakini mapenzi hayakuwepo. Alikuwa anatengeneza tu attention kwa ajili ya mziki wake.
Sasa ana attention gani huyo aliyekuja kutengeneza? Ni nani? Ni star? Ana hela? Unajua kuna vitu vingine bongo mimi sipendege wanaongea. Hebu nionyeshe mfano, mimi nilikuwa na mahusiano. Ya mahusiano yangu nayapenda mpaka kesho kutwa, mpaka naingia kaburini nitayapenda. Yamevunjika sasa una mwaka huu mmoja. Lakini haimaanishi nilivyokuwa na yale mahusiano sikuwa na mahusiano mengine. Umeelewa? Nimekuwa na mahusiano mengine na nikajaribu kuyapenda, lakini bado moyo unakataa, unasema hapana, moyo wako upo kule. Ndio kitu ambacho kipo kwa Harmonize. Kwamba sio kwamba alitengeneza kiki. Mimi shoga na mtu nampenda, yani nampenda kweli. Yaani mpaka jana nimekaa hapa nimeshika daftari langu la sauti najikuta naandika jina lake afu nilikuwa naandika hesabu. Lakini nishakuwa na mahusiano yani baada ya kuachana naye yeye, nishakuwa na mahusiano na watu wengine labda wawili watatu. Na wenyewe labda nikaa nimewapenda lakini sikuwapenda kiwango kile. Unajikuta mbona naumiza moyo? Mbona moyo wangu upo huku? Sijui umenielewa? Kwa hiyo kila mtu na mapenzi yake. Yaani mtu anaweza kuonyesha huyu ndio alompenda. Ah, sasa kapendwa nini? Ni moyo.
Watu wanasema Kajala anamfanyia makusudi Harmonize kwa sababu Harmonize anampenda zaidi Kajala kuliko Kajala kumpenda Harmonize. Na ndio maana Kajala hajaonesha lolote kwenye page yake ya Instagram kusema kama vipi ile bango liko vipi au yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo kuna hao watu waliingia kwenye moyo wa Kajala wakaupasua, wakaona kama Kajala mpenda Harmonize. Basi mimi nakwambia wale pale wanapendana, pengine.